Heart burns for you. Yeah, my heart burns, it burns for you. And my heart burns.
Aliwateua 100 wakuu watatu, Danieli akiwa mmojawapo, wasimamie wale wakuu wengine na maslahi ya mfalme asije akapata hasara. Muda si muda Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wale wasimamizi wengine na wakuu wote, kwa kuwa alikuwa na roho njema. Hivyo mfalme akainua kumpa uongozi wa ufalme wote. Wale wakuu pamoja na maliwali wakatafuta kisingizio cha kumstaki Danieli kuhusu mambo ya ufalme, lakini hakuweza kupata sababu ya kumlaumu wala kosa lolote, kwani Danieli alikuwa mwaminifu, hakupatikana na kosa wala hatia yoyote. Ndipo wakapatana hivi, hatutapata kisingizio chochote cha kumstaki Danieli isipokuwa kama kisingizio hicho kitakuwa kinahusu sheria ya Mungu wake. Basi hao wakuu wa maliwali kwa pamoja wakamwendea mfalme na kumwambia, uishi e mfalme Dario. Mstari wa 7, sisi wakuu uliotuweka wasimamizi, mawaliwali, washauri wa wakuu wa mikoa zote tumepatana kuwa inafaa e mfalme utoe amri na kuhakikisha inafuatwa kikamilifu. Amuru kwamba kwa muda wa siku 30 kusiwe na mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe e mfalme. Mtu yeyote atakayevunja sheria hii na atupwe katika pango la simba. Mstari wa 8, hivyo e mfalme Dario, utoe amri hiyo na kuitia hati sahihi yako ili isibadilishwe, nayo itakuwa sheria ya Wamedi na Waperesi, sheria ambayo haitabadilishwi. Hivyo mfalme Dario akaitia sahihi hati ya sheria hiyo. Mstari wa 12, Danieli alipojua kuwa ile hati imetiwa sahihi, alirudi nyumbani kwake gorofani katika chumba chake kilichokuwa na madirisha yaliyofungwa kuelekea Yerusalemu. Humo Danieli, kama ilivyokuwa kawaida yake, alipiga magoti mara tatu kila siku akamwomba na kumshukuru Mungu wake.
Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu wetu, maana umetupa nafasi kuwa mbele zako. Naomba Mungu wetu uzungumze nasi, Baba wetu, nitumie kwa njia yako ya kipekee, ndiposa Mungu sote tuweze kubarikiwa. Tenda mema kwa kila mmoja ambaye amekaa katika nyumba yako. Naomba Mungu katende makuu kwa ajili ya mawazo yetu. Tunavunja mipango yote ya shetani, maroho yote ya confusion yanayokuja kututoweza, yanayokuja kutuharibia kusikiza kutoka kwako Jehova. Naomba Mungu kayavunje na ninayaharibu katika jina la Yesu Kristo. Tenda mema kwa kila mmoja wetu, tuinue na tuwezeshe kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa kuzungumza kuhusu nguvu ya kumtumainia Bwana. Ningependa tu useme au mwambie mwenzako nguvu ya kumtumainia Bwana. Nguvu ya kumtumainia Bwana. Kunayo nguvu tunapoanza kumtumainia Bwana. Yaani shetani saa zingine huchanganyikiwa ikiwa wewe ni mtu wa kumtumainia Bwana. Ikiwa wewe ni Mkristo ambaye usiyeyumba kwa sababu ya shida ya kidunia, kwa sababu nyumbani kumekosekana kitu fulani, kwa sababu kumetangazwa nini katika redio ama kwa TV, wewe ni mtu ambaye unamtatiza shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapopata habari tu unaona tu huyu mtu hapo anamtumainia Bwana. Yaani mtu akipata, kuna mtu alienda kupimwa hospitali, kaenda akapimwa, kumbe madaktari Ambaye ameenda kupimwa, ambaye anajua tu yeye ni mbaya na anaweza chochote chaweza kutokea. Alafu kuna mtu mwingine wa Mungu na yeye ameenda kupimwa. Sasa waka confuse ile kipimo cha yule Mkristo na cha yule jamaa wa kidunia. Sasa wakaambia yule mwingine ni kama imetokea positive ya aina hii na hii. Jamaa akaisha, akapigia watoto wake akawaambia, kuja munitoe hapa, siwezi kutembea. Miguu bolti zote zimevunjika, zimeng'olewa. Sasa akaenda, sasa watoto wakamwambia ni nini kimekuwa, mnawaambia chukua hiyo karatasi msome. Imesemekana mimi niko positive, sijui kansa ya ngapi. Basi wakaenda tu, kamwambia si wewe mami unakuwa mtu wa maombi, tuombe Mungu tu atende. Sema tuombe tu, lakini si mnajua vile kazi inafanyika watu. Mimi si mnajua tu. Akamwambia mama tuombe, wacha mambo ya wacha kelele. So akaomba, akamwambia na usikii maumivu. Basi wakapeleka mama kwenda kupimwa hospitali nyingine. Akapatikana kwa konena tu kila kitu. Akapimwa mingi, akapimwa ingine. Mpaka akauliza ni nini kilitendeka. Akarudi kwa hiyo hospitali. Wakapata kwamba wanatafuta watu maana walipatia vipimo mbaya. Kuna watu ukipewa habari tu mbaya unaanza kujisuku, unaambiwa mahali fulani shule fulani imechomeka, unaanza kusema kuisha, mtoto wangu amechomeka. Na wewe mwenyewe akienda ulimfunika kwa damu ya Yesu Kristo, kwani maneno yako ya kumfunika kwa damu ya Yesu Kristo yalikuwa ya uongo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia ya kwamba kunazo nguvu katika hali ya kumtumainia Bwana. Mahali ambapo tumesoma ni mtu ambaye anamtumainia Bwana, ni mtu ambaye mbinguni inajua mambo yake, na hapa kulikuwa kuna hata shetani anajua mambo yake. Wapendwa wote, nikwambie, unapomtumainia Bwana, mbinguni kunajulikana ya kwamba wewe ni shujaa. Hata shetani anakuelewa ya kwamba wewe sio mtu anaweza akakupitiza kidole. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani anakujua kwamba wewe ni mtu ambaye sio wa kuchezewa, isipokuwa kuna Wakristo wengine wako na nguvu ya kuvunja, ambapo wako na nguvu ya kuharibu vitu, lakini wao wenyewe hawajielewi. Hawajui kama anaweza akavunja, hajui kama anaweza akasongeza, anaweza akahamisha milima. Anafikiria labda milima inasongezwa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja mchungaji aliletewa mtu aombee, akaangalia hiyo mtu anaombea kuisha, mtu wenyewe ameisha. Akauliza, kweli huyo mtu naanza wapi? So aka-encourage, akaji-encourage kwanza, hata ndani akaji-encourage. Unajua unarudi kwa ile council ya ndani, unaji-encourage, unakumbusha Mungu vile Mungu anatendana, unamwambia Mungu, wewe ndiye pande, wewe ndio umeleta hapa, mimi si wanajua. Basi akaombea, akiomba, akaomba, kumbe yule mwenyewe ameombewa ako na imani tosha. Basi jamaa akaenda after one week akarudi na sadaka ya shukrani. Mwambie mchungaji, uliniombea, uliniombea. Yaani mchungaji anashtuka mpaka anauliza, kumbe ile maombi ya work. Kumbe ni work. Yaani wewe ni Mkristo ambaye unaweza ukahamisha milima. Na mabati ikigongwa na paka kwenye anakimbizwa na mtu ameponea chupuchupu akaingia kwa mabati ya kwako, unaanza kutetemeka ati wachawi, nimetumiwa majini, nimetumiwa. Sasa hata usingizi ulali, unalala ukiangalia, unaangalia na unaangalia giza, unaangalia. Badala ya kukaa ukae umtumainie Bwana.
Na juu yao akaweka wakubwa wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa kibali cha mbinguni, yaani kipendeleo cha mbinguni. Yeye mwenyewe, ningependa ujue ya kwamba Danieli hapa ako katika uhamishoni. He was in captivity, he was in captive land. Alikuwa wamechukuliwa mateka. Wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa mateka. Hiyo sehemu ambayo wako sio yao. Katika matekani, mtumishi wa Mungu akamtumainia Bwana. Haijalishi wako katika hali ya mateka, hawafai kupewa kazi kubwa kubwa. Kama kuna kazi wanaweza wakapewa, ni kazi ya kuosha choo, ni kazi ya kutengeneza vinyago, hiyo ndio kazi wangeweza kupewa. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye anamtumainia Mungu, wakati Danieli anapochagua watu, akachagua Danieli akapatikana. Na baada ya kuwapata watu wote 120, akaamua wengine watatu ambao wako bora zaidi, akapata Danieli ako pia bora, akamchagua. Na tena kwa wale watatu, Danieli akaonekana bora zaidi ya watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kibali cha Mungu kikaonekana juu yako, ukaonekane bora katika biashara unayofanya, ukaonekane bora katika kijiji unayoishi, ukaonekane bora mbele ya macho ya Bwana. Si mtu aseme amen. Yaani uonekane bora, hata wachawi wakiambiwa wakuroge wanasema hapana, achana kwanza, nasikia anaongeanga vizuri. Yaani mpaka wachawi wanakinai, wanasema hapana, kwa sababu umeonekana bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika kuonekana bora mbele za Bwana, ni kumtumainia Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mambo yapi yanayotufuata, Mungu anataka usimame imara, umtumainie, ndiposa uonekane bora katika kile ambacho unafanya. Yaani uonekane bora, watu wakikuangalia tu hivi waone mtu wa maana. Wapendwa, unahitajika kuwa mtu ambaye anaonekana bora mbele za Bwana, mtu ambaye ameonekana mbele za Bwana. Ukionekana bora mbele za Bwana, kuna kitu Mungu anaweka ndani yako, yaani Mungu anakupigania. The presence of God will abide with you forever. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu, wacha nikwambie wapendwa, kuna watu sasa hivi tunaongea, kuna wakati ukimwi AIDS ilikuwa, HIV AIDS ilikuwa mbaya sana, ilikuwa ukitajwa nayo kuisha, hata wewe unajichukia. Kuna watu sasa hivi wanaishi vizuri, wameishi zaidi ya miaka 30 na wako healthy kuliko mtu ambaye anakula vizuri, amewaza mawazo hata yamemsumbua. Unaona mtu amekonda kwa njia, unaona mtu anafanya size kwa njia, kumbe ni mawazo kunayo. Na mwingine hapo alikuwa na HIV positive, lakini amekaa miaka 30 years na angali anaishi vizuri na ataishi miaka yake yote. Kwa nini? Kwa sababu anamtumainia Bwana. Mtu asije akakudanganya ya kwamba maybe ugonjwa fulani imeingia katika maisha yako, akakudanganya kwamba utakufa. Hautakufa, utaishi, kwa sababu unamtegemea anayepeana uhai. Bwana Yesu asifiwe. Unamtegemea anayesongeza uhai kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile watu wanahesabia wengine. Ngoja nikwambie mpendwa, tunahitaji kumtegemea Bwana. Tunapomtegemea lazima tupate kipendeleo cha mbinguni. Daudi alipata kipendeleo cha mbinguni hata alipoenda kwa Goliathi. Sio kwamba ni ujuzi ilikuwa mahali pale, sio kwamba alikuwa anajua kurusa ile mawe. Hapana, alikuwa na kipendeleo cha mbinguni. Ukiwa na kipendeleo cha mbinguni, hata Goliathi akisimama mbele yako ataanguka kabla hajafika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Goliathi wameingia, kuna watu wameingia mbele yako, wacha upate kipendeleo cha mbinguni. Kumtumainia Bwana ni kumtumainia Bwana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yao. Mungu atazidi kuwainua. Pointi yetu ya pili kwamba ikiwa tunamtegemea Bwana, ikiwa tutazidi kumtegemea Bwana, tutashinda lindi la uoga katika majaribu yanayotuzonga. Katika majaribu yanayotuzonga tutaweza kushinda shida, tutaweza kushinda wingi wa uoga unaotuzonga wakati wa majaribu. Mstari wake wa 10, wakati Danieli amesikia jamaa wamekutana na wakapanga, wamejipeleka kwa mfalme, wakamsifu, wakamwambia, he mfalme uishi milele. Wanamwambia mfalme aishi milele, lakini wao wajui kama wataishi miaka ngapi. Kamwambia tumekutana. Hawakuwaambia kwa nini tumekutana. Na kuna watu wengine wanafanyanga kwa vikundi za Wakristo. Watu wanakutana kwa sababu ya mtu fulani, wanahakikisha wanakumalisha. Ni watu wa Kristo. Wanakutana, wanakupanga, wanakupangia. Na wewe hauna mpango, kumbe ulipangiwa. Hiyo isiwe ni shida. Hiyo isiwe ni shida yako, acha kurevenge. Wewe ni kumtumainia Bwana. Wapendwa, unapomtumainia Bwana kuna shida zingine zitaingia, na Mungu atakupa ushujaa. Mungu atakupa nguvu ya kupita mahali pale. Hiyo shida ambayo unaiona na macho huwezi ukaiona tena, ikiwa wewe mpendwa utamtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria wakati Yesu akiambia Petero, wakati mmoja Yesu akitembea juu ya maji, ilikuwa usiku, akatembea juu ya maji, wanafunzi wakafikiria ni mzimu, wakafikiria ni ghost, wakaanza kuogopa. But Yesu alipofika mahali pale akasema ni mimi, msiogope, ni mimi. Aliposema ni mimi, basi yule ndugu yangu kielele Peter, si mnajua, akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nitembee. Kielele ni vizuri kuwa na kielele katika matumaini ya Bwana. Unajua kuwa unakuwa kielele nyingi, unasema nitafanya hii, nitafanya hii kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na Mungu anakusaidia. Watu wanaona kielele, kumbe ni mtu wa kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule kielele akasema, sasa wacha Yesu niambie kama ni wewe. Akamwambia kuja. Jamaa akaanza atembea juu ya maji. Alitembea juu ya maji. Hatujui alitembea kiasi gani, lakini ukweli ni kwamba Petero pia alitembea juu ya maji. Lakini shida ni kwamba akaona mawimbi, akatetemeka, akaanza kuzama. Na vijana akamwambia Yesu, Yesu nisaidie, akamsaidia. Hapo tunaona mtu ambaye ukimtegemea Bwana, hata kuna mahali kwingine utapita, kuna uoga wengine haitafanya kazi, utamaliza na utakuja kujiuliza kama wewe ndio ulipita mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipopata ajali, niwaambia siku ile sikuwa na uoga. Nilipoenda polisi nikaripoti, nikaambia anipe barua, nikamwambia tafadhali, nataka kwenda Nairobi. Nikiweka hii gari hapa reserve itengenezwe, wataharibu. Nataka kwenda Nairobi iende kutengenezwa, nipe tu barua. Akaniambia basi, sasa Krismasi imefika, utaenda nyumbani ukao ungojee Krismasi ishe, tarehe ukuje kitu kama tarehe 5 hivi tarehe Januari. Kama ni mtu achielewa anaongea nini? Kamwambia usinipe barua, shida yako ya kunipa barua ni nini? Ni mimi nimejileta hapa na wewe mwenyewe uliko hapa niliporipoti kwamba nimepata ajali, ni mimi sikugonga mtu, ni gari ilianguka vile ilianguka. Akaniambia sasa wewe pasta, wacha kunisumbua. Wewe umesema ni pasta na ninakuona ni pasta. Si wewe na huyo Mungu wako wewe Nairobi. Si Mungu wako atakusaidia akulinde kwa njia. Kamwambia kwa hivyo naona tu niende na Mungu. Akaniambia ndio, enda na Mungu wako. Enda na Mungu wako. Sasa unajua sasa niliambiwa nilipeana barua mpaka sasa ilikuwa tarehe 20, by the way ilikuwa tarehe 24. Basi nikaenda kawa nilimpembeleza mpaka jioni. Basi nikaita my wife. Nilikuwa nimeita my nephew, nikamwambia kuja unichukue kwa nyumbani, unachota ile kimetendeka. Alikuja na gari yake akaweka familia yangu ndani. Na mimi nikamwambia Mungu, mimi sina pesa ya kununua ile lori kubwa la kubeba. Hii gari moja tu. Mwambie Mungu gari, nikaenda hapo nikatafuta fundi mwingine akagongaoka vizuri. Ikawe tu inaweza ikafika Nairobi. Nikaonga ile gari, nikamwambia hata kama gari umegonga wangu umeharibika, magurudumu naona iko sawa na injini iko sawa, wewe utafika Nairobi. Ambia Mungu, sasa nikaweka maombi ambayo niliwaambia kuna maombi mengine tunamtegemea Mungu unapita katikati yao. Bwana asifiwe. Basi nikaambia Mungu, tukashikana na my wife mikono, tukaomba Mungu, tumwambia Mungu, unaona Mungu vile tumefunga macho na wewe ufunge yeye, anataka kuchukua kwa njia, ufunge yeye Mpaka tunafungulia macho na macho Nairobi. Tunataka kupita hapo tu mpaka Nairobi. Basi tuliposema amen, nikaingia kwa gari. Nikapata jirani hapo, mtu hapo kwa njia alikuwa rafiki yetu, nikamwomba nipe pigo ya kiti, akanipa, nikauwekelea kiti yangu ikainuka juu kidogo, kwa sababu viti vimegonga gonga mpaka sioni. Sasa natumia hapa juu ndio ipo gonga sana. Sasa ndio natumia kona. Mvua ikinyesha au nanga waipa, hakuna mahali waipa itakufikia. Sasa wewe utaomba waipa ya Mungu ipatikane iweze kufuta. Sasa Mungu alitusaidia. Nilimwambia Mungu, mahali ambapo kutakuwa na shida hapo ndio nitaiacha. Maana hiyo gari nyingine ya maisha ndio ndana nayo. Tukakuja tu. Jana nikiwa mbali naomba, maana ajali zilikuwa nyingi kwa njia. Sasa ile gari inaenda inaambiwa pita haraka, pita haraka. Pita. Na mimi naambiwa ni pita haraka, wakiwa ni giza. Saa 4 usiku na maana. Nilipitishwa na karau mwenyewe. Pita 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 pita. Akiangalia imeenda, kumbe hii kitu imeharibika. Akijaribu kupiga anasimamisha na tochi. Sasa unasimamisha gari imeenda aje? Basi Mungu akatusaidia hivyo, tukaenda tukakuja. Nilipoweka gari kwa parking ya nyumba, nilipoweka asubuhi nilisahau, nilikuwa na uoga ya kuingia kuigurumisha. Nikampigia mechanic akuje na nguo zake za mechanic, akuje atoe hapo mbele yangu. Maana nimeogopa, yaani hata sitaki kuigusa kwa sababu naogopa naweza nikashikwa. Kumbe katika hali ya kumtumainia Bwana kuna kauoga kingine, uoga inafagiliwa. Unatembea ukitaka kuomba Mungu akubariki na mume, wewe ni kijana, unataka familia, unaenda bila uoga, unaweka mahitaji, lakini usiende kuomba hicho. Maana hatuolewe na hatuoi maicho, unaoa binadamu. Wengine wanaweka qualifications za hicho, unataka kuomba hicho, wewe kuna shida. Basi mwingine alisema hapa, unaomba hard working person. Akasema hapa, ukiomba hard working person na unapata kijana mzuri wa mjengo na unamkataa. Na unaulizwa hard working person nani? Hiyo mjamaa anamkana, anabeba mawe tatu na uone hard working. Unapoweka qualification zako weka vizuri. Bwana asifiwe. Kuna vile mambo inaharibika, unaenda unazama. Ukizama kwa maombi hautaweza kusikiza sauti ya mawazo ya uoga. Tunasikia sauti ya uoga wakati tumebakiza nafasi tunapomwabudu Bwana, na kuna nafasi nyingine tunaabudu sijui nini. Unapoingia kwa Bwana unaondoa nafasi zingine za kusikiza sauti. Unasikiza ya Bwana, Mungu anakuambia nitakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa ugonjwa huu hautapona, hiyo sauti unaifungia nje. Unamwambia Mungu na wewe unasema nini? Na Mungu umesema nini katika maandiko matakatifu? Unamkumbusha Mungu mahali ambapo anasema wewe utaishi, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Wewe mwenyewe utaenjoy matunda ya shamba. Wapendwa, kuna vile ambazo shetani anatuchanganya, tunafungua nafasi nyingine ya uoga. Ukizama ndani ya kumwabudu Bwana, ukizama ndani ya kumtumainia Bwana, unafunga sauti zingine za uoga ambazo zinakuzungumzia. Wapendwa, kwa hivyo basi tunapomtumainia Bwana, Mungu anatupa neema na kibali ya kushinda uoga ambao unafanya watu wakarudi nyuma. Danieli alipoambiwa ya kwamba sasa ahadi imewekwa, sheria imewekwa, mtu ambaye anaabudu Mungu mwingine ila tu mfalme ama miungu ya mfalme, huyo mtu atatupwa kwa shimo ya simba. Hakuogopa, akajua ya kwamba Mungu ndiye aliumba hiyo simba. Akaenda mbele za Bwana akamwabudu Mungu aliye hai. Sijui ni mambo yapi yamekuzuia usifanye kazi ya Bwana. Au watu walikubaliana wakasema ya kwamba by the way, huyo mtu mkimtafuta mambo ya uzuri, huyo mtu mkimtafuta mambo ya Ukristo hamtampata. Enda mchokoze mambo ya kuabudu Mungu. Hiyo ndio korona ilikuja. Korona ilisema mkitafuta Wakristo mwambie wasiende church. Hawataenda, wanaenda kwa lazima. Wataenda kama uliweka maseko wa mlango watakutana na wao. Lakini shetani akasema tuma korona kwa dunia. Watakimbizwa tu. Yaani Wakristo wanatafutwa na korona. Bwana asifiwe. Yaani mpaka tunafungiwa mpaka yenyewe unaangalia unasema, "We, hapa leo tumewezwa." Danieli aliweza kufinywa kwa sheria ya Mungu ati asiabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu anataka usimame imara. Na unaposimama imara unapata kipendeleho.
Mitego ya maadui zetu, tukimtumainia Bwana vizuri, mitego ya maadui zetu itawanasa wao wenyewe. Mstari wake wa 19 na mstari wa mpaka mstari wa 24. Yaani tukimtegemea Bwana, wewe mtegemee Mwenyezi Mungu, haijalishi ni mambo yapi umewekewa. Kama wewe dada umeambiwa kwamba ukimtegemea Bwana unakufa tu bure, mtegemee Bwana, maana mitego ya wachawi na waganga na watu wa kidunia itawanasa wao wenyewe. Naomba tusome mstari wake wa 19. Baada ya mtumishi wa Mungu kutupwa katika shimo ama kutupwa katika shimo ya simba, ni nini kilitendeka?
19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
Endelee.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme uishie milele, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako. Ee mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala adhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru nao wakawaleta wale watu waliomstaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaifuta mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu yeye aweza akashindana na mwanadamu. Eti kwamba umemtumainia Bwana, eti kwamba umesimama kitete ukamtumikia Bwana, eti Mungu aachilie mambo yako binadamu wakikunyang'anya. Yaani jamaa, mtumishi wa Mungu alisimama imara, akamwabudu Mungu kutoka kwa moyo wake, na akajua ya kwamba tegemeo langu liko kwa Mungu aliye juu mbinguni. Alafu wale watu wakajua ya kwamba maisha ya Danieli imeisha. Danieli akashikwa, baadaye sasa Danieli ameshikwa, akatupwa ndani ya tundu la simba. Naye Mungu ambaye aliyeumba simba, ambaye ndiyo Yesu Kristo, akaingia mahali pale. Shetani walipoangalia simba, yaani shetani ambaye ndiyo simba, simba alipoangalia mtumishi wa Mungu ambaye ndiyo Danieli, kuangalia Danieli ambaye amebeba Mungu ndani yake, ambaye amebeba Yesu, wakaona Yesu, wakaona mfalme wa wafalme, wakaona simba wa masimba, wakasema huyu haguswi. Yaani wakaweka ile, yaani kwa vile simba sijui walimeza mate kiasi gani, wakitazama nyama. Yaani simba hawako wamekula kitu, hapo ndio wameruhusiwa kanyama, na midomo yao imeshikwa, walimeza mate wakiangalia, sijui walikuwa na mlambalamba, kwa sababu Mungu yuko mahali pale. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba asubuhi na mapema mfalme hakulala. Inasema ya kwamba usingizi ukampaa, usingizi ukamwondokea, akakosa usingizi, akapenduka kitanda yake, akapenduka kitandani mwake, sijui alipenduka mara 100 mpaka asubuhi. Akipenduka akaondoka asubuhi na mapema. Kuna uwezekano ilikuwa saa 10 ama saa 11. Akaondoka asubuhi na mapema, hata hakuchukua watu wengi, akaenda mpaka kwa shimo, akasimama mahali pale, akauliza Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu ambaye unayemtumikia alikulinda nao wazima. Yaani huyo mtu ni kama alikuwa na kengine ka Mungu, anaambia huyo, maana alielewa huyo Mungu ambaye anamtumikia Mungu. Wapendwa, tunahitaji kumtumikia Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba ile mitego wameweka itunase, Biblia inatuambia ya kwamba itawanasa wao wenyewe.
Kitabu cha Zaburi inasema ya kwamba itawanasa wao wenyewe. Sijui ni mitego ipi ambayo umewekewa. Ni kumtumainia Bwana, ndiposa mitego ya adui ikamnasa mwenyewe. Baada ya mtumishi wa Mungu kutolewa ndani ya simu ya ile shimo ya simba, mfalme akaangalia akajua kweli hapa kulikuwa njama. Danieli anamwambia, mimi hata unajua kwako sina makosa na mbinguni kwa Mungu mimi sina makosa. Akaamuru kama mfalme, wale watu wakamatwe, wameona vile Mungu anatenda, wakamatwe pamoja na familia yao, kwa sababu kuna uwezekano vituko nyingi zinafanyiwa katika familia, mipango nyingi inafanyiwa katika familia. Akasema wakamatwe na hata mifugo yao, wakamatwe na kila kitu, watupwe katika ndani ya shimo. Sijui walikuwa ni hao watu 100, sijui simba kula kiasi gani, sijui walikuwa hamu gani ambayo wanavunja watu zaidi ya 200, wanavunja vunja, yaani wanavunja vunja, wanakula hata mifupa ikuonekana. Wapendwa, kuna vile Mungu anataka ukutumainie. Kuna watu sasa hivi wako na mipango mibaya kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wako na mipango mibaya kwa ajili ya education yako. Kuna watu wa kwenu wako na mipango mibaya kwa sababu wewe uliolewa ama kwa sababu wewe ulioa. Kuna watu walikuwa wanakupangia mabaya, au watu hawakwenda mahali popote. Unahitajika kumtumainia Bwana ndiposa Mungu akafanya kazi na wao. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji tu kumtumainia Bwana. Mungu anaposhuka anapigana na maadui zako. Wacha Mungu akapigana na maadui zako. Wacha Mungu akapigana na maadui zako. Wacha Mungu akapigana na maadui zako. Wacha mitego ambayo wameweka ikawanase wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka tunafaa kusimama imara. Ni wakati tunahitajika tusimame imara. Ndiposa maadui zetu hatuwajui, lakini Mungu atawakusanya kwa mitego yao. Lazima Mungu akatende. Mungu amekuwa akitenda, hakubaki, hakuacha kutenda, kwa sababu he remains God, the same God who was there last year, the same God who was there enzi zetu za enzi za mababu zetu, ndio Mungu tunaabudu na anazidi kuwepo. Naomba usimame juu.